Watu watatu wamefariki huku wengine wanane wakijeruhiwa kwenye makabiliano kati ya maafisa wa GSU na wananchi waliokuwa wakiandamana katika eneo la Masimba katika kaunti ya Kajiado. Wananchi hao walikuwa wamefunga barabara kuu ya Mombasa wakilalamikia mauaji yaliyosababishwa na wanyamapori eneo hilo. Robert Masai anaarifu.
Ni kizaazaa kilichozuka pale maafisa wa polisi walipokuwa wakijaribu kuwakabili waandamanaji. Patashika inayodaiwa kutokea pale maafisa wa kitengo cha GSU waliokuwa safarini kuelekea Mombasa walijipata katikati ya maandamano hayo. Waandamanaji walianza kuwarushia mawe polisi na hapo makabiliano yakachacha. Mwisho wa kuisha watu watatu walifariki na wengine 8 kujeruhiwa. Wakazi wa eneo hilo wamelaani mauaji ya watatu hao, wakitaka mamlaka ya IPOA kuingilia kati na kuchunguza kisa hicho.
Askari ametuua sisi, wamama alikuwa ametuangamiza. Wamama walikuwa wajawazito, lakini saizi wamepata shida.
Na hatukuwa na vita yoyote, sisi tulikuwa tunaitisha haki yetu.
Awali kina mama walikuwa wakiandamana na kusitisha shughuli katika mji wa Masimba, Kajiado Mashariki kwa zaidi ya saa 8. Walifunga barabara kuu ya Mombasa wakilalamikia kero ya wanyamapori katika eneo la Poka Kenyawa. Wanadai kuwa kwa muda wa miezi mitatu zaidi ya watu 8 wameangamizwa na ndovu katika eneo hilo.
Ndovu zikafukuzwa zikaja kwetu na KWS wamepeana area ya ndovu. So tunaomba serikali itoe watu kwa area ya ndovu, warudishe ndovu kwao.
Hali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa kwenye barabara ya Mombasa, wasafiri waliokuwa wakielekea na kutoka Mombasa wakishinda barabarani kwa zaidi ya saa 8.
Wasafiri wamekwama hapa, hakuna vyakula, vimeisha. Maanake wa expect kuna trailer zaidi ya 3,000 zimesimama hapa.
Polisi ndio wamechelewa kukuja kusuluhisha maneno. Tumekaa hapa toka saa 2 mpaka saa hii.
Serikali ina nguvu. Sasa ikitumia hizo nguvu zenye wanatumia, hawa jamaa ndio wanazidi kuwatia msumari moto.
Baadaye hali ya kawaida ikarejea na magari yakaanza kusonga. Hadi sasa polisi hawajatoa taarifa kuhusu tukio hilo, miili ya watatu hao ikipelekwa hadi hifadhi ya hospitali ya Makindu na majeruhi wakiendelea kutibiwa katika hospitali hiyo hiyo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.